This September ukasafiri na kutoka nje ya mataifa. Mwezi huu wa 9 mataifa yakaione sura yako, iwe ni kwa kutembea au kikazi. Tunafungua fursa kwenye maisha yako. Kila fursa zilizokuwa zimefunga kwenye maisha yako tunazifungua kwenye taifa hili, ukaziendee fursa mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka shuhuda za kumiminika ni sehemu ya maisha yako. Inuka na uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tanzania unaangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza ushindi wa kitofauti kwenye uso wa nchi hii. Hautashinda kawaida, unashinda kitofauti. You are winning differently. Kwenye nafasi yako unashinda kitofauti. Baraka za Bwana za rohoni na mwilini zimiminike kwenye maisha yako. Wewe ni wa juu tu na hautakuwa chini. Wewe ni kichwa na wala sio mkia. Wema wa Bwana na fadhili zake ziwe pamoja nao. Utajiri wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali ukauone kwenye maisha yako. Kama ambavyo Daudi amemaliza wakati wake, kusudi lake, akiwa ameshiba miaka na siku na akalala na baba zake. Tunatangaza kwa kila anayetufuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hautapotea kwenye maisha yako. Utalala ukiwa umeshiba siku zako, utalala ukiwa umelisimamia kusudi lako. Hautaitwa boya kwenye hili taifa, haitaitwa mpumbavu kwenye hili taifa, haitaitwa mtu sio wa maana kwenye hili taifa. Walio wa maana na wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautawalisisha watoto wako vitu visivyoeleweka. Kama Daudi alivyomrithisha Sulemani ufalme, ndivyo na wewe utamrithisha mtoto wako na watoto wako kiti chako na nafasi zako kwenye taifa hili na duniani kote. Watoto wako hawatatupotea kwa jina la Yesu. Nasema watoto wako hawatakuwa aibu. Utawapa urithi wa maana watoto wako. Yote nasema watoto wako watampenda Mungu, watake wasitake, hawatakosekana kwenye madhabahu. Nasema watoto wako hujawazaa wawe ni watu wa baa, hujawazaa wawe ni watu wa kurukaruka, hujawazaa wawe ni watu wa klabu, hujawazaa ili wawe watu wanywa pombe, hujazaa mtoto wako awe mvuta bangi. Nasema mtoto wako atakuwa na madawa ya kulevya, atapatikana kwenye madawa ya kulevya. Watoto wako watakuwa na sifa kwenye taifa hili, wanaheshimika, watasikilizwa, watapewa heshima na watampenda Mungu wako, watamtumikia Mungu wako. They will do more than how you did. Watafanya zaidi ya ulichokifanya. Nasema mtoto wako na watoto wako watafanya zaidi ya ulichokifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema kwenye mtaa wako watasema hakika huyu ni mama bora. Kwenye mkoa wako watasema hakika huyu ni mama bora. Kwenye mtaa wako watasema hakika huyu ni baba bora. Kwenye mkoa wako watasema hakika huyu ni baba bora. Kwenye taifa lako.